Mtazamaji, hii ni habari njema kwa mashabiki wa Clement Mzize, lakini pia kwa wale ambao wanataka Mzize akacheze moja ya klabu kubwa. Esperance wametuma ofa ya dola milioni 1 Yanga kwa ajili ya Clement Walidi Mzize muda mchache kuanzia hivi sasa, ambapo klabu ya Esperance de Tunis ya pale nchini Tunisia imetuma big offer kwa klabu ya Yanga wakimhitaji mshambuliaji kijana Walid Clement Mzize. Yanga watashika dola za Kimarekani milioni 1 sawa na shilingi bilioni 2 na milioni 700 kama watakubali ofa. Iko Yanga tangu tarehe 8 ya mwezi wa 8 2025. Yanga mpaka hivi sasa bado hawajajibu chochote wala lolote mpaka hivi sasa. Lakini Yanga bado anaendelea kuchakata ofa hiyo ya Clement Mzize, huku Mzize akiendelea kufanya vizuri zaidi katika timu ya taifa ya Tanzania, ambapo siku ya jana aliweza kuweka kimiani mabao mawili na kuifanya timu hiyo ya taifa ya Tanzania kutinga katika hatua ya robo fainali ya michuano ya CHAN. Sasa endapo Yanga watakubali dola hii 100,000 kutoka kwa klabu ya Esperance de Tunisia pale nchini Tunisia, ambako upande wa maslahi ya mchezaji sasa vitu ambavyo ataweza kuvipata mchezaji Clement Mzize akiwa anacheza pale Esperance de Tunis, ambapo cha kwanza mshahara dola 350,000 kwa mwaka wa kwanza, lakini kwa mwaka wa pili Mzize atakunja kibindoni mshahara wa dola 400,000 kwa mwaka wa pili. Lakini kwa msimu wa tatu akiwa na klabu ya Esperance de Tunis, Mzize atakunja dola 450,000 kwa mwaka wake, utakuwa mwaka wake wa tatu katika mkataba ambao ataweza kuingia na klabu hiyo ya Esperance de Tunis. Lakini pia mchezaji huyu Mzize, mshambuliaji balobalo akiwa na umri wa miaka 24, ambapo akifunga magoli 10 au kuasisti asisti 10, bonus yake ni dola 25,000. Lakini akicheza kwa asilimia 60 ya mechi za ligi atakunja kibindoni dola 20,000. Lakini kubwa zaidi atalipwa dola 100,000 kama pesa ya usajili, kitu ambacho hakipo kwenye ofa zote ambavyo Yanga wanazo kibindoni mpaka hivi sasa, mtazamaji. Lakini bado Yanga wao wanaendelea kuchakata kuona kwamba je, dola hii ofa hii kwa Mzize inaweza ikamfaa. Lakini kwa upande wake tumesikia maneno ya hapa na pale kwa upande wa wakala ambaye anamsimamia Clement Walid Mzize, Jasmini, akisema kwamba Yanga wanafanya kama kumnyanyasa mchezaji wakikataa kuweza kumpa go ahead ya kwenda ambapo yeye anaamini kwamba anakwenda kupata maslahi mazuri zaidi. Ameenda mbali zaidi akisema kwamba Yanga hawajui mchezaji huyu amepitia magumu ya aina gani. Lakini na wewe pia unaweza ukajiuliza, Mzize ndiye ambao Yanga walimuona huko alikomtoa mpaka hivi sasa, na wao pia Yanga ndio ambao wanamsimamia Clement Mzize, ambapo mpaka hivi sasa Mzize ndani ya Yanga akikunja kwa mwezi mshahara wa shilingi milioni 15 kwa mujibu wa wakala wake Jasmine, ambapo alizungumza hivyo kwamba Mzize anakunja mshahara wa milioni 15 fedha taslimu za Kitanzania akiwa na umri wa miaka 24. Na Mzize ndiye Drogba wa Tanzania hivi sasa, ana kasi, ana pace, lakini pia ana uwezo wa kupiga, ana uwezo mzuri wa kutokea winga zote za pembeni, kushoto na kulia, lakini pia anaweza kucheza kama mshambuliaji anasimama katikati. Kwa hiyo Esperance de Tunis kama watampata Clement Mzize watakuwa wamelamba dume, lakini pia Yanga nao wakifanikisha dili hilo watakuwa tayari ni mchezaji ambaye wamemuuza kwa fedha nyingi sana. Tukumbuke Mayele aliuzwa kwa dola 500,000. Kwa hiyo Mzize anakwenda kuuzwa kwa dola 100,000 endapo Yanga watakubali dola hiyo ya Esperance de Tunisia pale nchini Tunisia. Mimi ni Geoffrey Moses Kalunduka, rais wa Nyakyusa TZ Tanzania. Instagram ni follow kama Geoffrey Kalunduka kwa taarifa nyingi zaidi za michezo na habari mbalimbali. Mtazamaji, usisahau kusubscribe kwenye YouTube hapo ili mambo mazuri zaidi kuweza kupata taarifa mbalimbali ambazo tunakuwa.